Nifunguaje? Nifungue taratibu basi, taratibu.
Wewe nawe.
Fungua sana.
Ah, si unataka hivi? Haya. Haya nakukuna.
Salama.
Salama tu.
Huna haja ya kuwasalimia hao. Au fanya kitu kimoja. Turudi nyuma kidogo, turudi nyuma kidogo. Turudi nyuma kidogo. Kaa. Kaa. Safi kabisa.
Mbona? Aka. Achana naye. Hebu tuendelee kumwona.
Halo. Halo. Umeme za umeme. Unaona vizuri? Afu ndani kwangu naangalia umeme hamna. Nataka kuwasha sabufa. Umeelewa vizuri? Kama mlivyoona nimeingia na chula wangu hapa. Sasa nataka nikapige mambo yangu ya mizagamo. Sitaki bugu za na nyinyi, sijui uko uwanja, maneno mengi mimi sitaki leo. Umeelewa vizuri? Tuone umeme. Chap.
Yaani mtoto wa mtu anamuita chura. Binadamu na chura wapi na wapi? Hivi huyu atakuwa mke wake? Lakini sio mke wake. Ndio kama kumuita chura. Ah, tuachane nayo tuhusu hapo.
Achana naye bwana. Hebu tuanze.
Tuendelee mama. Alafu uende wa Tanga vile.
Bwana.
Jamani, niache nipate raha mie.
Usinipangue sana sana basi hapo.
Ibo là ń lọ ènìyàn ó sùn nìyẹn. Ibi sáàpà máa gbà ó kò yé nìyàn.
Hey, bwana vipi bwana?
Ngoja kwanza tulingane. Tulingane vimo kwanza.
Acha dharau bwana. Vipi bwana?
Bwana shwari, mambo vipi?
Ah, mambo safi.
Naona ile?
Ah, nipo katika mihangaiko yangu natoka zangu hivi naenda. Bwana. Naona kaka wakati unataka kuniambia hivi eh?
Wala. Kuna kitu hapa. Unajua saa hizi ndugu yangu mimi nikitoka nyumbani naagwa na mabusu kibao.
Ah, bwana.
Na achana mabusu. Nikirudi jioni ndo kimbembe. Naanza kuulizwa kwanza. Unakula chakula kwanza ndo nikule au unanikula ndo ule chakula?
Kwa mambo hivi haya. Kaka una faida wewe.
Hata hivyo nilikuwa naenda kwa vidada.
Bwana.
Tutaona baadaye.
Sasa babu. Huyu mvo.
Huyu mwanamke mpumbavu nini? Yaani mimi kunaogesha maji ya baridi? Wapili. Wapili.
Abe mume wangu.
Wapili.
Abe mume wangu.
Ah, njoo hapa, njoo.
Unasemaje mume wangu?
Nasemaje? Hujui cha kufanya, si ndio? Yaani mimi sogea, sogea. Sogea, unaniwekea maji ya baridi. Sogea hapa. Yaani leo maji tayaoga. Mpuzi. Sasa wewe ni mwanamke gani usije kumtunza mmeo? Wacha nikuonyeshe. Uleta ujinga. Unajua
Kwani mzalishe mwanamke?
Wewe ni kama nani unaingilia maisha yangu?
Kama nani? Mwanamke adhalishi unapompiga bro.
Kaka, naomba usiingilie maisha yangu. Nina yako mengi na nakustai. Usitake mimi niibue mambo, tutapigana hapa. Nakwambia tutapigana. Nitakuonyesha mimi ni nani.
Tutapigana? Kwa nini nachokwambia?
Mume wangu, huu ni muda wa kumhudumia mkeo. Nashangaa unabishana na huyu mpuuzi hapa. Hebu twende ndani. Nenda.
Mimi mpuuzi, si ndivyo? Mimi mpuuzi. Sasa mshatangaza vita. Nawaambia nitawaonyesha. Nitawaonyesha mapanganga nyinyi. Na wewe nyanyuka. Nyanyuka. Nakwambia hivi, katika hii nyumba utaondoka. Siwezi kuishi na mwanamke mpuuzi. Twende kwa nguo zako ndio. Twende.
Kiukweli nimeangalia mazingira, niwapongeze, mnajitahidi kufanya usafi, mnajitahidi kwa kweli, mazingira naona yanaridhisha, mnajitahidi kwa usafi. Hivyo ndio inavyotakiwa, mazingira lazima yawe safi, si unajua eh?
Ni kweli baba mwana nyumba. Sema hapo kuna usafi baba mwana nyumba, wake zetu wanajitahidi sana kufanya usafi. Lakini chumba hiki